Pamoja na hali zao za ulemavu ili waweze kupata huduma stahiki, na kadiri inavyowezekana tuwashirikishe kikamilifu katika kuchangia mchango wa maendeleo ya taifa hili. Hayo ndio maelekezo yangu ya leo. Wakati tunaendelea, nilimuona Alhaji Sheikh Kimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma, yeye na wakuu wa wilaya wenzake kote nchini wahakikishe kuwa ofisi za ustawi wa jamii katika kila halmashauri zote nchini, bara na visiwani, zinatekeleza wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi hawa walemavu wenye ulemavu pindi wanapokuja kwenye ofisi zetu za wilaya, halmashauri, ili wasikilizwe na wahudumiwe kwa yale ambayo wanahitaji. Lakini maagizo haya pia kwa watekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi, hata ile ambayo iko ya ujenzi, inapotokea walemavu wameunda ushirika wao, wameunda kampuni yao, wanafanya kazi zinazoweza kuwaletea tija, waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao pia mna halmashauri zenu zaidi ya moja, simamieni makundi haya yakiwa yanapata kazi hizo ili wafanye waweze kupata kipato cha kuendesha maisha yao.
Matokeo haya ni nyenzo muhimu sana kwa Wizara ya Fedha katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Fedha, kukuza maendeleo ya watu wenye ulemavu nchini na mengineyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wote tumeshuhudia namna ambavyo kumekuwa na ongezeko la matumizi ya takwimu katika kupanga na kutekeleza shughuli zetu za serikali, ikiwemo upangaji wa bajeti za serikali na bajeti kuu za serikali. Hii inatokana na utashi mkubwa wa kisiasa, mapenzi na thamani ya tasnia ya takwimu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa tunaendelea na maandalizi ya bajeti ya mwaka 25/26. Nitoe wito kwa wizara, idara, taasisi na wakala wa serikali kuzitumia au kutumia matokeo ya sensa yakiwemo haya, kuhakikisha tunatumia matokeo ya sensa yakiwemo haya tunayozindua leo pamoja na takwimu nyingine rasmi ili kuhakikisha kuwa bajeti ya mwaka 2025/26 inaakisi kikamilifu mahitaji halisi ya watu wenye ulemavu.
UNFPA inatoa wito kwa wadau wote, washirika wa maendeleo, asasi za kiraia, sekta binafsi pamoja na watu binafsi kushirikiana na serikali katika kutumia takwimu na taarifa zinazozalishwa ili kupanga na kufanya maamuzi kwa ustawi wa jamii nzima katika dhana ya kutokumwacha mtu nyuma, yani leaving no one behind, kwa ajili ya Tanzania yenye ustawi na kufungua fursa kwa watu wake wote.
Ofisi ya Takwimu NBS pamoja na watu wenye ulemavu tunapenda kutoa wito sisi watu wenye ulemavu kwa wizara, idara na mawakala wa serikali waweze kuiga mfano huu bora kutoka kuweza kuhakikisha kunapatikana ujumuishi na kuzingatia watu wenye ulemavu kwa kutoa huduma. Sisi watu wenye ulemavu tuko bega kwa bega kama ambavyo inavyofanya ofisi yako, kwa maana idara zingine pia ziweze kujali watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba uzinduzi huu ni hatua ya awali. Bado yapo mambo ambayo yanahitaji kuelekea kukamilisha Kanzidata hii. Ombi langu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kama waziri mwenye dhamana, uweze kusaidia kuongeza nguvu pale inapohitajika kusukuma iweze kukamilika kwa kasi na kuhakikisha kwamba Kanzidata hii inafanya kazi kama ilivyokusudiwa, kama ambavyo wadau wangependa kushirikiana kwa namna moja au nyingine.
Na pia kama kuna wadau wangependa kushirikiana kwa namna moja au nyingine kuweza kulisukuma hili.